Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta.
Moja kati ya habari kubwa za kimichezo ambazo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na kile kilichojiri kunako dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inakwenda kuchezwa jioni ya leo saa 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tanzania, mashabiki wake wote macho yao yatakuwa pale, uwanja ukiwa full house na wengine wakiwa wanashuhudia mchezo huo kutokea majumbani kuangalia katika runinga zao. Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, macho yake yote yapo katika dabi hii bora barani Afrika, dabi ambayo inashika nafasi ya 5 kwa ubora katika dabi zote hapa Afrika. Habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani leo ni kutoka katika klabu ya Yanga Sports Club. Sasa wewe kama shabiki wa Yanga kindakindaki au mdau wa mpira wa miguu barani katika nchi ya Tanzania, shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho Yanga anaweza akafanya leo dhidi ya mtani wake wa jadi Simba Sports Club katika dabi hii ya Kariakoo katika siku hii ya leo. Sasa habari ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na kile ambacho kocha mkuu wa klabu hii ya Yanga Sports Club ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuikabili Simba Sports Club katika dabi hii ya Kariakoo. Kocha Miguel Gamondi ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitaivaa Simba leo katika majira ya saa 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kikosi chake kipo kama ifuatavyo. Golini katika milingoti mitatu atakuwepo Djigui Diarra, screen protector huyu, golikipa nambari 1 wa klabu ya kikosi cha Yanga. Nafasi namba 2 atakuwepo Yao Otoula, beki huyu mahiri kutokea kule nchini Ivory Coast. Nambari 3 atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala, fullback kutokea kule DRC Congo, fullback ambaye anafanya vizuri kabisa, waziri huyu wa maji. Beki namba 4, beki wa kati atakuwepo ni Dickson Job, the Shark mwenyewe, big brain defender beki huyu. Beki namba 5, beki wa kati huyu atakuwepo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, ndiye amepewa dhamana na kocha Miguel Gamondi, team captain wa kikosi cha Yanga. Namba 6 atakuwa ni Khalid Aucho, the Tank. Namba 7 atakuwa ni Pacome Zouzoua. Namba 8 atakuwepo ni Mudathir Yahya. Namba 9 ni Clement Mzize, kijana huyu mdogo ambaye amekuwa akifanya maajabu mengi kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini namba 10 atakuwepo ni Maxi Nzengeli Mpia, mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri kunako klabu cha Wananchi. Namba 11 atakuwepo ni Aziz Ki, the Key Master. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Miguel Gamondi ambacho tutaivaa Simba leo saa 11 jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. E bwana, una maoni gani kuhusiana na kikosi? Kitaibuka na ushindi wa magoli mangapi dhidi ya Simba? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Miguel Gamondi dhidi ya watani wa wajadi Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.